Kwa hiyo uhai wa mtu unakaa kwenye damu. Magonjwa makubwa ya mtu yanakaa kwenye damu, na uzima wa mtu unakaa kwenye damu. Kwa hiyo kimsingi damu nayo inamebeba mafanikio. Mafanikio ya mtu yako kwenye damu, na ndio maana unaona Adamu wa kwanza aliyetenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, ile damu yake ilibeba laana mpaka vizazi na vizazi, mpaka na mimi leo na wewe leo, kwa sababu ile damu ya Adamu wa kwanza ilibeba laana. Na ndio maana, kwa sababu kuna kitu kimoja jiulize cha ajabu sana, kwa sababu Adamu wa kwanza alitenda dhambi, ile dhambi ilikuwa kwenye damu, na damu ndiyo uhai, na kwenye uhai kuna vizazi. Hata leo ungezaa mtoto, mtoto afundishwi mabaya. Nikuulize swali, mwanao mdogo anatukana, nani alimfundisha kutukana? Mwanao mdogo alifundishwa uovu, anajua uongo. Nani alimfundisha uongo? Kuna tabia za uasi umekuwa nazo, si kwa sababu mtoto wako amekaa na watoto wana tabia mbaya amewasikiliza, no, kwa sababu ule ubaya uko kwenye damu, ni nature kutoka kwa Adamu. Kwa hiyo ile asili ya ile damu inaendelea vizazi na vizazi. Kwa hiyo Mungu akawakataza wanadamu wasile damu, kwa sababu unapokula damu unakula magonjwa, kwa sababu magonjwa yote yanakaa kwenye damu. Kwa unapokula damu ya mnyama, maana yake umekula magonjwa yake. Ngoja nikwambie, kama itapatikana pure blood, ile damu ambayo haina dhambi, hakuna kifo. Hakuna kifo. Na ndio maana Mungu aliweka unabii au utabiri. Mungu aliumba wanyama kwa sababu wanyama hawana dhambi. Nitajie mnyama mwenye dhambi. Nitajie mnyama mwenye dhambi. Mnyama hana dhambi. Na ndio maana walikuwa wanaenda kutoa sadaka, kwa sababu ni pure blood, damu ambayo haina dhambi. Damu ambayo haina dhambi ni damu ambayo haina mauti, damu ambayo haina magonjwa, damu ambayo haina shida, damu ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo mwanzo wa mauti, mwanzo wa magonjwa, mwanzo wa matatizo, mwanzo wa shida ni dhambi, ni damu yenye dhambi. Kwa hiyo wanadamu wote wana dhambi, wamelisi kutoka kwa Adamu, na ndio maana rahisi magonjwa kuingia, na ndio maana mauti yanaingia, na ndio maana matatizo yanaingia, na ndio maana shida inaingia, na ndio maana maradhi yanaingia, kwa sababu tumelisi damu yenye dhambi kutoka kwa Adamu ambaye mzaliwa wa kwanza. Hello? Unanielewa? Unaona kwamba ulivyokuwa unaomba ni tofauti. Unaona kwamba namna ambavyo ulikuwa unamuomba Mungu kwa habari ya uponyaji wako ulikuwa nje ya ramani. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Omba sana niendelee kuwepo ili uendelee kupona na kupata vitu vya Mungu. Sikiliza nikwambie, sijui kama unanielewa. Adamu wa kwanza alitenda dhambi, na alipotenda dhambi kwenye damu yake ikaingia laana, ikaingia magonjwa, ikaingia mauti. Adamu wa mwisho, sio Adamu wa pili, Adamu wa mwisho anawaambia fanyeni hivi mnywe, kwa sababu mimi sijatenda dhambi, mimi sijatoka duniani, mimi damu yangu haina magonjwa, mimi damu yangu haina shida, kwa maana mimi damu yangu ni pure blood. Inakuwaje pure blood? Kwa sababu yeye hakuzaliwa na mwanadamu, maana yeye mama yake alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Bwana Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia watu, ni nani kati yenu aliyenishuhudia nikitenda dhambi?
Ni nani kati yenu akinishuhudia akitenda dhambi? Na ndio maana hata walipompiga Yesu, walipomsulubisha, wakamzika, siku ya tatu akafufuka, kwa maana damu yake haina mauti, kwa maana damu yake ina uzima, na ndio maana alifufuka. Kwa nini Yesu alifufuka? Damu yake haina dhambi. Kwa nini Yesu alifufuka? Damu yake haina mauti, damu yake ina uhai, na ndio maana alifufuka. Ilishindikana kumuua, akafufuka, akarudi tena duniani, akawa anaishi duniani, akawatokea wanafunzi wake mara kwa mara, akakaa siku 40 kabla hajaenda mbinguni duniani. Nini? Kwenye damu kuna uhai. Tunaingia kwenye agano lingine, tunaingia kwenye mkataba mwingine. Kama unataka uponyaji leo, kama unataka uzima leo, kama unataka ulinzi leo, kama unataka baraka leo, kama unataka mafanikio leo, lazima uitie damu ya mwanakondoo, lazima uitie damu ya agano ingie ndani yako, iende kusafisha, iende kuweka uzima. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja kubadilisha damu. Yesu alikuja kubadilisha damu. Alijua damu yako imebeba HIV, damu yako imebeba kansa, damu yako imebeba magonjwa yote, damu yako imebeba mauti, damu yako imebeba maradhi mengi. Mwambie jirani yako unahitaji damu ya Yesu. Mwambie unahitaji damu ya Yesu ili isafishe, ili kuoshe. Unahitaji damu ya Yesu. Ngoja nikwambie, damu yako ina historia. Ndani ya damu kuna historia. Kuna historia ya kwanza ya Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, damu yake ikabeba mauti, damu yake ikabeba magonjwa. Na kuna historia nyingine ya Adamu wa mwisho, ndani ya damu yake kulikuwa kuna uzima, ndani ya damu yake kulikuwa kuna uponyaji, ndani ya damu yake kulikuwa hakuna chembe chembe ya maradhi wala ya mauti. Kwa nini unaogopa? Usiogope kwa habari ya kufa. Usiogope kwa habari ya majibu ya madaktari waliokuambia. Usiogope kwa habari ya maradhi uliokuwa nayo ndani yako. Today is your day. Sikiliza nikwambie, today is your day. Kama unaamini leo utaondoka na uponyaji. Kama unaamini leo utaondoka na uponyaji. Kama unaamini leo utaondoka na uponyaji. Kama unaamini leo unabeba uponyaji. Unabeba uponyaji. Sema siogopi. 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 Siogopi.